Mashirika yasiyo ya kiserikali nchini yamekumbushwa kuwa na mipango endelevu ya kuendeleza mashirika yao kwa kuweka misingi ya kujitegemea na kupunguza tabia ya utegemezi hususan wa wafadhili pekee, hali ambayo inadaiwa kuyakumba mashirika mengi kwa sasa. Kufanyika kwa hatua hiyo kutawezesha mashirika hayo kuwa na ustawi endelevu na kuendeleza kutoa huduma zilizo na tija kwa jamii wakati wote. Richard Katunka na simulizi zaidi.
Akizungumza mjini Kigoma katika mkutano wa viongozi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, katibu wa bodi ya uratibu wa mashirika hayo nchini Marcel Katemba amesema mashirika yanapaswa kuanza kuwa na mipango endelevu ya namna ya kujitegemea baada ya kusubiri ufadhili wakati wote.
In case kama mfadhili akikata hivi, ubeleka meno usiingie. Lakini kuna wengine hapa akikata hivi kesho unyanyuki. Lazima uwe mbunifu, uwe na vyanzo vingine vya pesa vitakusaidia wewe uendeleze majukumu yako kwenye NGO. Lakini ukikaa tu kama mfadhili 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 mpaka mwisho, akikata umeondoka. Ndicho kitu ambacho nilikuwa nikimaanisha.
Na hatua hiyo ya kujitegemea, mashirika hayo pia yanakumbushwa umuhimu wa kufanya kazi kwa karibu na wadau wengine, ikiwa ni pamoja na halmashauri za miji, wilaya na majiji zinakofanyia kazi.
Muhakikishe mnawatumia sana maafisa maendeleo wa wilaya, wanaweza kuwaelekeza mengi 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 zaidi, na pengine hata maswali mengine yasingekuwepo. Msije mkamsubiri tu mkurugenzi atoke huko au mama wa mkoani atoke huko, lakini mfanye kazi kwa karibu sana na wenzetu ambao wako wilayani.
Na sasa katika kikao hicho ikafika muda wa maswali, hoja na mapendekezo.
Kuna sintofahamu katika hawa watu wawili, Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusu NGOs na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto. Kwa tungeomba pengine tupate ufafanuzi wa kina kwamba hawa mambo ya ndani wanahusika na watu gani na wanawake, maendeleo ya jamii, wanawake na watoto wanahusika na kundi lipi?
Kiukweli Kigoma wadau wetu wanafanya kazi kama nilivyosema, ila ile kukutana nadhani ndio ambayo imekuwa ni shida, lakini pia kupata taarifa sahihi kwa mtu sahihi na kuamini kile ambacho kinazungumzwa ndio imekuwa shida.
Zaidi ya mashirika 50 mkoani Kigoma yameweza kuhudhuria mkutano huo wa siku moja uliokuwa na lengo la kuangalia changamoto mbalimbali kwa lengo la kuongeza tija. Richard Katunka, Star TV Kigoma.